Viongozi na washikadau mbalimbali kaunti ya Mombasa wamejitokeza na kuunga mkono azma ya Hussein Mohamed kuwania urais halmashauri ya soka nchini FKF. Mwenyekiti wa Mombasa County Football Association Juma Ali Goshi ameeleza kuridhika na manifesto ya Hussein katika kuimarisha soka la humu nchini. Aidha, ameelezea imani yake kwa Hussein kuuza soka la humu nchini kwa mashirika na makampuni mbalimbali.
Na tumevutiwa sana na hotuba yake na mipango yake aliyonayo pamoja na mikakati kamili ya kuhuisha mpira katika Jamhuri ya Kenya. Tumevutiwa sana kusikia kwamba anazingatia kuleta mabadiliko katika soka la vijana, katika kuimarisha ya kwamba miundombinu katika sehemu zote za jamhuri zitaimarishwa, kwa sababu bila miundombinu mpira haiwezi kucheza.
Goshi aidha amemtaka Hussein anapofanikiwa kuchukua uongozi wa FKF kuzingatia soka ya ufukweni ambao unafanya vizuri katika eneo la Pwani, ikizingatiwa Bahari Hindi inayopakana na kaunti za Pwani.
Okay, sisi watu wa Pwani kwa ujumla, kilio chetu sana ni soka la ufukweni. Kwa hakika Kenya nzima ufukwe za bahari ziko Pwani na vijana wanacheza mpira kila leo asubuhi mpaka jioni, lakini ni jambo ambalo halijatiwa katika mikakati. Sisi tuna imani ya kwamba Hussein Mohamed kupitia kwenye uongozi wake ataimarisha sekta hii ya soka la ufukweni ili iwe sababu ya vijana kucheza mechi za kimataifa, kucheza ligi za AFCON, kucheza kwenye hizi World Cup za beach, na itakuwa sababu ya vijana kuwa na ajira ama kupata pesa.
Mohamed Heri ambaye ni mwanzilishi wa timu ya Bandari na kocha wa zamani ambaye pia ni miongoni mwa walioshuhudia uzinduzi wa ari ya Hussein kuwania urais ameelezea kuridhishwa na manifesto yake. Aidha, Heri amesema kuna haja ya kuwepo kwa mfumo maalum wa kuimarisha vijana katika michezo.
Hii manifesto nimeona ni nzuri sana, ambayo hakujatokea speech ya manifesto kama hii. Hussein ameweza kujieleza ni yapi yale ambayo ataweza kufanya. Asante.
Mwaniaji urais katika FKF Twaha Mubarak ameunga mkono na manifesto ya Hussein Mohamed akisema lengo ni kujumuisha washikadau wote katika soka ili kufanikisha soka humu nchini.
Leo hii tuko hapa kwa uzinduzi wa Hussein Mohamed ambaye ameweza pia personally nimeweza kunialika kwa uzinduzi wake, na tumeona manifesto yake, na nafikiri vile mzee amesema Kocha Heri kwamba mpira ni ya watu wote na tunahitaji kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunaregesha hali ya mpira hapa Kenya.
Hussein amezindua kampuni ya kuwania urais wa FKF akilenga kuleta mabadiliko katika soka humu nchini ili kuweza kuimarisha uchumi wa wachezaji na uchumi wa nchi kupitia soka. Ikumbukwe Hussein amekuwa mstari wa mbele katika soka la humu nchini kwa zaidi ya miongo miwili.
Kwa kweli tumeona timu yetu ya taifa, timu yetu ambayo tulikuwa tunaitarajia ifanye vizuri, lakini kwa changamoto nyingi imekuwa tumerudi nyuma sana. Ukiangalia hata huku Pwani, wakati wa coach Mohamed Heri alipokuwa, atakwambia kulikuwa na wachezaji karibu 9 katika national team. Leo hii nafikiri katika pwani yetu mchezaji ambaye tuko naye ni mmoja, ni wa Bandari, na pia naweza kusema pia mchezaji mwenyewe pia sio local base, so ni mchezaji ambaye pia ni wa upcountry. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba sisi kama wapwani tuko nyuma kimpira, na vile kocha amesema mpira lazima tuungane pamoja, tushikane, na nafikiri tutakuwa pia na mazungumzo na Hussein tuhakikishe kwamba tunaleta hali ya mpira katika pembe zote za Kenya.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Omar Matano.